Na kwa heshima tulivyoishi naye kwenye kijiji chetu, wote tuweze kusimama dakika 2 za ukimya kwa kumwenzi.
Tulia dogo, tulia. Tulia mzazi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio, kwa upande wa kijiji ni kwamba tunasema asante kwa wote, wa baba, wa mama, vijana, wasichana kwa wavulana, wazee, majirani na wanafamilia wa mbali na karibu, ambao mliweza kusikia taarifa ya kwamba tumempoteza kijana wetu ambaye tulimpenda, alitupenda na alitufanyia mambo mengi ambayo hatuwezi kuhesabu kwenye kijiji. Mkaziacha shughuli zenu mbalimbali ambazo mlikuwa mmezipangilia kwa muda wa siku hizi 5 ambazo tuko tuna gaagaa chini tukiweza kuwa na majonzi na simanzi. Hatuna cha kuwalipeni ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakwenda kuwalipa. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe ya kwamba tabia hii ya kupendeza, tabia hii ambayo inatiana faraja na matumaini isiishie kwa wanakaa tu, tuweze kuendelea na hali kama hii hata kwenye familia zingine, kwenye vijiji vingine, ili tuendelee kudumisha umoja na ushirikiano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, kwa upande wa maisha ya marehemu ni kwamba huyu ambaye mnamuita M'Monga, sisi tulimfahamu kwa jina la utani Konde Boy. Ni mtu ambaye kwa kweli mkiangalia nyuso za K1 zote ni kwamba tuna simanzi kubwa sana, tuna majonzi na manunguniko kwa kuweza kumpoteza kijana huyu, kwa sababu ni mtu aliyetufaa sana na kuzaliwa pamoja sio kufaana. Sisi tunasema ya kwamba pamoja na kuwa tumezaliwa kwa familia za karibu na za mbali, lakini ni mtu aliyekuwa muhimu sana kwenye kijiji chetu, na mpaka miaka 5 iliyopita tuliweza kupiga kura kwenye kijiji. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 6 2019, tukaweza kumchagua yeye kuwa mwenyekiti wa kijiji kwa upande wa vijana. Ni mtu aliyekuwa mchangamfu sana, ni mtu aliyekuwa mchapakazi, mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake, na lolote ninapomwambia, nikimpigia simu hata kama amelewa, hawezi kukujibu mambo ya kijinga kwamba nimechoka au ni usiku au ni wakati fulani napanga mipango yangu. Taule shida de vile no eta vive. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu hauna wa kuuliza maswali wala mrekebishaji, ameona iwe hivyo, basi vyote ni vyake. Tumempoteza Konde Boy, lakini hatutasahau Wema wake alioutendea K1 na jeunesse kwa ujumla. Hata mnapoona hiyo ambayo imemfunika hapo na yote yaliyofanyika kwa ajili ya kumshindikiza, ni umoja wa vijana wa K1, umoja wa timu ya maendeleo, umoja wa rafiki zake ambao wako huko nje, na ushirikiano na mshikamano wa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kumshindikiza, lakini hili pengo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo anajua ataziba na nini, kwa sababu ndivyo alivyopanga. Naona kama kidogo nimeishiwa kwa ajili ya huzuni. Niombe kama kiongozi wangu yuko hapa Dezone aweze kuja, labda kama ana mawili matatu ya kuongea aweze kusogea ili aweze kuhutubia mkutano, alafu nitaongea baadaye hurka na hali nilionayo itakapoweza kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Menyumi wechi kitabele malelo malelo longe. Sawa. Mimi nafikiri japokuwa tumesema mbele ya kijiji na kabla ya familia kutoa hotuba, ilikuwa inapaswa familia kwanza yenyewe itoe hotuba, lakini imechelewa kulingana na jinsi tulivyokuwa vinapangwa. Ina maana kwamba ilikuwa inapaswa kijiji kifate familia, lakini kwa sababu haya yametokea, twende hivyo hivyo. Mimi sijakuwa mbali sana na mwenyekiti wa kijiji kulingana na huu hotuba aliyotoka kusema kwa ajili ya ndugu huyu ambaye ametuacha kwa leo. Niseme kweli tuna masikitiko makubwa. Tuna masikitiko makubwa, makubwa, makubwa kabisa kuachwa na kijana wetu huyu. Kwa sababu haya yote yaliyotoka kusema kiongozi hapa wa kijiji ndio mazuri aliyoyafanya katika hiki kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, chombo cha kiongozi hapa, huu upendo wa namna hii tusiuache. Uendelee kuwa hivi, kwa sababu mtu akishakufa hanaga nguvu za kufanya. Lakini ndugu wengine ndio wanakuja kusaidia kazi kama hii. Ndio maana tunasema upendo uzidi kudumu. Tusikae hivi tu, tuzidi kuendelea na mapendo ya namna hii. Lakini pamoja na hayo, mimi nitasema neno moja ambalo liko tofauti na msiba huu. Na wakati tunapokutana na watu wengi wa pande za huko na huko, lazima tuseme neno ambalo halitakiwi kufanyika. Tuliseme kwa sababu likifanyika kabla watu hawajaliona libaya, linatakiwa likemewe mbali, yani likemewe kabisa kabla ya, kwa sababu kitendo kama hiki kinaendelea. Menyo kaita bele miweji kita bele malero longe. Mimi nina swala la utofauti kidogo na msiba. Tayari tumeshashukuru msiba, kiongozi wa kijiji ameshatuambia mazuri ya kijana huyu, na tunasubiri familia nayo pia ije kutuambia mengine. Lakini mimi nitakwenda kusema neno moja kwa ajili ya wakina mama. Menyo miwechi longe. Kaita bele malero. Mambo ya ahibu. Mimi nataka niseme kwa ajili ya mambo ya ahibu yanayotokea hapa kambini Nyarugusu. Hivi inakuwa kero mambo ya kujirusha kwa wanawake. Hili neno nitalisema kwa sababu tumekutana watu wengi wa kijiji cha huko na huko na huko, mazone mbalimbali tuko hapa. Niseme wazi kwa sababu sio kitendo kinachofurahisha. Menyumi wechi. Tabele malelo. Malelo longe. Mimi nasema kwamba jamani, swala ni swala ambayo inaleta masikitiko sana. Wakina mama kujirusha, mimi nilifikiri labda kumeisha. Kumbe kunaendelea. Watu wanaendelea tu kujirusha. Watu wanabaki utupu mbele ya ulimwengu mzima. Watu wanabaki utupu, utupu mbele ya ulimwengu mzima. Watu wanaonekana mwanamke anajirusha. Tena sio vijana wadogo na sio wakina mabinti. Wanakuwa ni wale wakina mama wazee, wazee, tena wazee, wazee ndio wanasimama kujirusha hadharani. Mambo ambayo hana hata muhimu. Kweli kitendo kama hiki kinatakiwa kikome. Twabonye mi twaboye na betu bana betu bamisea. Bamisea betu bashiri muinyeme yeta betu mama. Bama ba eno etu. Tamuchukumona bole. Eh? Ima hauno. Hi ma honga.
Irusha niso etabili. Mambo ya aibu. Hobe mwana ale muimona obe amomona obe hobe mwana obe mwana obe bitendo bishishi bangene. Jamani. Mutaka tuye ole na eno ali. Shetani beni eno. Pepo benye chuko owa. Kila saa inose kila saa batuirusha kila saa batuirusha mbakalwa na mule na mweto nyarugusu inose tachile chinge faji. No nyarugusu inose twalokwa na batu banyarugusu tumulokwa na irusha rusha. Bamise abose baijishimya byangende lakini babuta bale bamise iba muyala kandolele bini. Bayala kandolele bini ili tupate. Benyu kaita bele miweji. Kaita bele malelo. Kaita bele bitangacha. Tababele bitu bele bimomone abino. Bitu bya bule abule abule bile mweta ba umba ibile mweta ba mama nonsense. Ili tuye ule. Ba achana ba eta. Tale ba lumena bale momone etibe momone ba achana. Totende kweli eno etendo ekome na taratibu chabo njola ubanda. Chile ni bobino. Wamone anuwa bene no wairusha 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 iyo. Polisi yocho ochangana alance ngeuli. Eno bunda aze ukimbize mokonya kama china kundulia Canada lwachelewa. Mube angalisho na bino bitu. Tamuso wakelwe. Tamuso wakelwe. Tabishe byangene. Yaani una rushi una irusha ino. Oshimanye manyeni walekelera bongela bolo kendusa ya Marekani. Mbaka tabishi wezekane mtu aba mwirusha na bake bana bale momona. Mtu aba mwirusha ulimwengu atone momona. Bino tole nao mubino no ifazira kechina muzame. No ifazira kechina. Ale muma irusha anu ya irusha anu ya irusha anu yake ya irusha icho mbusuku icho lala o. Longa achwe ona king na achwe ona pikipiki mbusuku basa achibela longa ye wake. Longa ula wake longa saa 11 alo yelo saa 10 longa achwe aeche longa achwe bisama yo mubisa mina ele na ulimwengu otobo omona. Ele lena biyo bitu. Bitu bya hibu. Ibitu ni motakita da hoshi bunyu sena mpaka bana bunjo boyofu. Ino jambo nataka nietende mbakale hano nsangano abatumanga zone mbalimbali chile hano chacho tu atele chio no msiba hano hivi natenda ni bo kweli na kweli kabisa bana bose bitu baya baitiki misambo na mbo hoshi bunjo sasa bino lilifungwa moja kwa moja na hata lisifungwa kwa mtele na hati au kimbizi yose hata kefu mwibakata mwendele wayo nyu achi hekyo angalisho kiongozi anapata msao lazima bule bake batu nikaita bele malelo malelo longe sawa eyo yeshire ane amulo nongere mutakanitende nene nakanyamanga utuba yaki ya ocha mwenyekiti we jiji na nitende nibo familia ya marehemu Mungu azidie fariji hibe amuchunge tatwa manya utuba kama awana me aengalo mbakabishile byo nyuma tatwa manya shika bana bange tashibingo enge kyanga lakini tuve Mungu awatelecheki familia na abe chatuelele. Amena. Asante.
Asante kiongozi wangu, asante sana. Niombe kuwaambia ya kwamba kama mnavyoona Konde Boy, jina lake maarufu lakini la kifamilia mtalisikia vizuri, M'Monga alikuwa kipenzi sana cha K1 na vijana wa K1 walioko nje ya kambi wameipatia pole familia kwa haya ambayo yametusibu bila kutarajia.
Yesu, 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 Yesu,
Wameipa pole kijiji, wamepatia pole timu yetu ya kijiji inayoitwa Maendeleo FC. Waseme ya kwamba tuweze kulia kwa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi niombe kusimamisha kwanza wageni ambao wamekuja kutuuliza hapa, viongozi wenzetu wa vijiji mbalimbali wa kambi ambao wamepata taarifa hii wakaja kuomboleza pamoja na sisi, wasimame waweze kupungia mkono mkutano ambao umewazunguka.
Yesu. Amen.
Karibuni viongozi.
Amen.
Asanteni sana. Asanteni sana. Baada ya hayo, napenda kuwatangazia ya kwamba vijana wetu wakae kwa heshima ya kijana wetu ambaye ametuacha, mwenyekiti wa vijana, ndio walionunua hiyo jeneza, na hayo yote ambayo yameandaliwa hapo ni wao wamefanya jitihada hiyo. Hivyo basi tuwapigie mikono kwa sababu ni kitu cha kupendeza sana. Na baada ya vijana wetu kufanya hivyo, wako vijana junior ambao wamezaliwa Mukae, Mwaka wa Demila, na wao wanasema ya kwamba hapana, Papa Devile, tunaomba tukutangazie ya kwamba huyu aliyekufa alikuwa analala nje kwa ajili ya alikuwa analala nje na kushinda njaa na kwenda huko na huko, kuacha mipango yote ya familia yake, akaja kujiunga na timu yetu ya maendeleo. Hivyo ni waombe wana maendeleo wote msimamo sehemu mlipo, msimame. Maendeleo FC msimame. Okay, asante. Hao ni wenzake alioshirikiana nao kwenye kijiji kwa kuweza kudumisha timu yetu ya maendeleo, na miongoni mwao wako vijana wengine ambao wamezaliwa humu mwaka wa Demila, wanasema na wao ya kwamba familia msihangaike, kesho watahudumia familia hapa kwa chakula kesho asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu atukuzwe sana. La mwisho, wote mlioko hapa, ndugu jamaa na marafiki ambao mmekuja kujiunga na kijiji cha KM kwa kumshindikiza mwenzetu mwenyekiti Konde Boy, niombe ya kwamba tutakapoenda kumshindikiza kule ambapo ametutangulia malaloni, wote turudi tena hapa tulipo. Kuna kidogo ya mchele, kuna kidogo sijui ya nini, makande na nini wameandaa kwa ajili yenu. Baada ya kuzika tutaweza kuambatana tuweze kutumia hiko kidogo kilichoandaliwa na kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Benyu na mwami wechi miomo amuna batu tabamuchaula ingawa ule mwechi, lakini batu lazima mpaka muchaula miwechi onge miomo bechu twayimana hano bechu ifamilia bini mule motomona bechu ibashashilu batu ba collectivité ya Ng'angya groupement ya bashashilu ulya Lulimba yomo toto hano tufasirie kidogo yawe tu mumbange, ingawa tuli na majozi malimanga tatule bitumanga bitotenda, lakini ntima huba uli mubengela ndani miomo mulungi. Kwa hiyo tatwataka bechu bashashilu, tatwataka umuntu ose ulya ohe awakensaho utwashasaula benyu miomo ulya wakensaho ulya usaula msaho tofauti netu binu bituli motenda hano hocho ule wake bechu tawalola bechu na ibi amanya nibo ulya watu na wakensaho mwenyewe au saule benyu miomo lonke tatwataka mingyo na batu bechu, tatwataka mingyo na batu bechu ibashashilu tatukiwa na probleme na batu ibibi nile na kidogo ano yotenda mombaka asa alo asome risala ya mwana mwenyewe nyomulungi.
Benyu wechi longe bo sawa tena tena mzee tumulanya maisha jina marehemu ndiyo marehemu ama jina Luchibwa M'Munga Robert maarufu Konde Boy wa jamaa la Basikasilu nyumba ya Bashiloba. Mwaka wa kuzaliwa, marehemu alizaliwa Palulimba tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka wa 1087. Yaani ndugu yetu amefanya miaka hapa 38, ndio miaka amekufa nayo. Masomo, marehemu alisoma shule la msingi hapa Nyarugusu pa Hekima. Sekondari, marehemu alisomea Collège de la Charité na kupata diploma mnamo mwaka wa 2011 kwenye fani ya teknike sociale. Kuoa, marehemu alioa wake wawili.
Wa kwanza anaitwa Mwajuma Swedi wa jamaa la Basikasilu, nyumba ya Balelewa. Watoto. Marehemu alibahatika kuzaa watoto wanne na mkake wa kwanza, mmoja wa kiume na tatu wa kike, na wote wako hai. Mke wa pili kwa majina anaitwa Feza Echa wa jamaa la Bashi Minji, nyumba ya Bashi. Kazi ya marehemu. Marehemu alikuwa mfanyakazi wa kujitolea kwenye shirika la ERC kitengo cha afya ya akili. Magonjwa iliyofikisha marehemu kukufa ni presha ya kushuka. Basi kwa niaba ya familia tunasema Mungu ailaze roho yake mahali pema. Tumsifu Yesu Kristo.
Beju na mwami omo. Miomo longe. Tulimotaki tenda ni bo. Twaungwa watu bali mu ima kweli benyu bali mu ima ibe muike nyumisao ekyo ya mulola. Bechu twatenda ni wo bechu tuli bashashilo. Bechu tuli bashashilo. Yaita nino RM alubayo. Kwa hiyo tatwataka mingyo na batu. Tatwataka kitenda na batu. Twaona au bale mbinos. Obe kimya ule wa wakensaho ahe e. Nshashilo alentu alembe na batu. Abe changi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu aturumie sana. Jamaa.
Benyu na mwami wechi. Miomo. Amona watu tawamu chaula ingawa ule mwechi lakini watu lazima mpaka muchaula. Miwechi onge. Miomo. Bechu toyima na ano bechu familia. Bini mule motomona. Bechu ibashashilu. Batu ba collectivité ya Nganja groupement ya bashashilu ulia lulimba. Yomo. Toto ano tufasirie kidogo yawe tu mumba nge ingawa tuli na majozi malimanga tatule bitumanga bitotenda lakini ntima huba uli mubengela ndani miomo mulungi. Kwa hiyo tatwataka bechu bashashilu tatwataka umuntu ose ulya ohe awakensaho utwasha saula benyu miomo ule wakensaho ule usaula msao tofauti netu binu bitule motenda ano hocho ule wake bechu tawalola bechu na ibi amanya nibo ule watu na wakensaho mwenyewe au saule benyu miomo longe tatwataka mingyo na batu bechu tatwataka mingyo na batu bechu ibashashilu tatukiwa na probleme na batu ibibi nile na kidogo ano yotenda mombaka asa alo asome risala ya mwana mwenyewe nyomulungi.
Benyu wechi longe bo sawa. Tena mzee tumulanya maisha jina marehemu. Ndiyo marehemu ama jina Luchibwa Mbunga Robert maarufu Konde Boy wa jamaa la Basikasilu, Nyumba ya Bashiloba. Mwaka wa kuzaliwa, marehemu alizaliwa Palulimba tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka wa 1087. Yaani ndugu yetu amefanya miaka hapa 38, ndio miaka amekufa nayo. Masomo, marehemu alisoma shule la msingi hapa Nyarugusu pa Hekima. Sekondari, marehemu alisomea Collège de la Charité na kupata diploma mnamo mwaka wa 2011 kwenye fani ya teknike sociale. Kuoa, marehemu alioa wake wawili. Wa kwanza anaitwa Mwajuma Swedi wa Jamala Basikasilu, nyumba ya Baliliwa. Watoto, marehemu alibahatika kuzaa watoto wanne na mkake wa kwanza, mmoja wa kiume na tatu wa kike, na wote wako hai. Mke wa pili kwa majina anaitwa Feza Echa wa Jamala Bashi Minji, nyumba ya Bashi.